Mimi kwanza nimeipokea kwa shangwe kweli kweli.
Ndio.
Unajua, nilikuwa niko Mbeya huku kupumzika dada yetu Masogange na sasa hivi niko chini ya kikazi huku Mbeya, ambao nilikuja kwa MC kwenye sherehe. Nilipokuwa nikiangalia katika TV na kusikia mheshimiwa akitaja na kuipa hadhi, mimi nimeshukuru sana kwa sababu kwa muda mrefu kweli tumekuwa ukiondoa mimi, watu wengi wamekuwa sio nafsi, lakini wamekuwa na uoga kidogo hata kujitambulisha kwamba wanatoka Dodoma. Hata ilikuwa Dar es Salaam ukikutana na watu ukasema unatokea Dodoma, yaani hata mimi nilivyoanza anyway, kwa sababu hata kama tunaombaomba, hata kama tuna nini, mimi nilijua kwamba kwa nini watu ombaomba walikuwepo, kwa sababu nilifuatilia sana kujaribu kujua, na baadaye nikaja kujua kuhusiana na ugonjwa wa trakoma na jinsi ambavyo ulikuwa unawasumbua macho na jinsi ambavyo watu wengi kwa sababu walikuwa hawaoni. Na ndio maana ombaomba wa zamani ni tofauti na ombaomba wa sasa. Ombaomba wa zamani alikuwa anamshika mtoto, mtoto anaona kwa niaba yake, tofauti na sasa ambavyo watu wanaona tu, lakini wanaomba, wamechukulia kama utamaduni.
Okay.
Na sisi tulikuwa hatuna ujasiri kabisa. Hata watu wengi wanakubaliana na mimi, ni watu wachache sana ambao walikuwa wanajua hata kama Ben Pol ni mkazi wa Dodoma pia, Mpunguzi kule, kama ambavyo mimi nilikuwa ni mkazi wa Dodoma. Lakini nilipoanza kuiongelea kwamba natokea Dodoma, natokea Dodoma, natokea Swaswa Dodoma, natokea Swaswa Dodoma, wengi walianza kuwa na ile hadhi. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais alivyotangaza kwamba Dodoma imekuwa jiji, yani sasa hivi ni sehemu ambayo kila mtu is very proud. Hata mimi ukiangalia nimepost nimesema Dodoma sasa hivi ni sawa sawa na New York, ni sawa sawa na Paris, ukiwa Nyerere Square pale ni sawa sawa na upo nje ya nchi, sehemu kubwa sana, yaani ukipost niko jijini.
Yeah.
Na hiyo inatupa hadhi sasa hivi kusema uko jijini sio lazima uwe Arusha ama uwe Mwanza ama uwe Dar es Salaam. Unaweza ukawa Dodoma na bado ukawa uko kwenye bonge la jiji, umeona, na ukajisikia mwenyewe ukawa very proud. Na mimi sasa hivi hata nikiwa mkoani au kama hivi sasa hivi niko chini ya Mbeya, na nafurahi kuwaambia jamani, mimi natokea jijini, wazee wa jiji.
Yeah.
Kwa hivyo hata wazee wangu wote hapa ni wazee wa jiji, warembo watu wa jiji, wanasema hao ndio warembo wa jijini.
Yeah.
Yaani inaongeza thamani ile, unajua thamani ya mzee wale.
Yeah.
Hata hivi mtu alikuwa mzee wa jiji hapo omba omba.
Yeah.
Serious. Hiyo Dodoma gani? Mtu anaweza kuwa mzee wa jiji, hata hiyo omba omba, roho ya omba omba, hiyo spirit tunaiondoa.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi watu wanakuwa wanafanya kazi kwa bidii, wanaonekana sasa hivi wagogo wanafanya kazi, wanajitambua vizuri. Na ndio sababu hata ukimwangalia mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Mavunde ni mgogo kabisa pale pale mjini. Mheshimiwa kaimu mkuu wa wilaya Ndejembi ni mgogo naye wa pale pale Dodoma. Sasa hii imeweza kuonyesha thamani, lakini imeweza kutupa thamani kwa pamoja na waliokuwa kina Malecela, wagogo wetu ambao wamefanya kazi kubwa sana, kazi nzuri, lakini sasa hivi wagogo wengine wanazidi kuinuka, na sasa hivi Mheshimiwa Rais ameupa brand mkoa, ameupa brand, ameupa hadhi, ameupa heshima, ameupa nafasi ambayo zamani sisi ilikuwa kusema natoka Dodoma, hata nikatikisa vizuri sana. Nakumbuka mimi wakati naanza MC, siku moja nilienda kuwa MC Kilombero kwa hela ndogo, nilipo kama 100,000 au 100,000 na nilipofanya vizuri sana, yani nilifanya vizuri sana, yani I was the best, mimi I was the best sisi sana mdogo.
Yeah. Yeah.
Nilipomaliza kila mtu alinifuata akaniambia unatokea Dar es Salaam, kwa sababu wanaamini yani the best have to come in Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ndio jiji, ni city.
Okay. Yeah.
Na nilipokuwa nawaambia natokea Dodoma, wewe muongo wewe, unatokea Dodoma kweli wewe?
Yeah. Yeah.
Mbona vizuri hivyo? Mbona una uwezo mkubwa? Mbona una kipaji? Mbona unajua?
Okay, tukimalizia kwenye upande wa sanaa ambao unaifanya uchekeshaji, unahisi wa vijana sasa kutokea Dodoma au wadau wengine ambao wanasupport hiyo sanaa, unaweza ukawaambiaje kuhusiana na kuweza kuwekeza kule ili kupata wachekeshaji wengi wapya ili kufanya mkoa ukawa na sanaa yake ikakua, kwa sababu sasa hivi umekuwa na hadhi kubwa?
Sasa hivi inawezekana kabisa. Na hapa nimeongea mheshimiwa, unajua mheshimiwa, moja kati ya sifa kubwa ya mheshimiwa mbunge wetu Mavunde ni kujali vijana wa Dodoma, na ndio maana ana hadi group la Dodoma Kwanza la baadhi ya wasanii. Na hata mimi nitaka kujaribu kuongea na nani tujaribu kuongea nao na kuwatia moyo na kuweza kuonyesha. Unajua mimi moja kati ya kitu ambacho kilinitoa Dodoma kunipeleka Dar es Salaam ni pamoja na kwamba nilikuwa na kipaji kikubwa sisi nikiwa nakuwa, na mimi nilikuwa najua kwamba I am talented, lakini wagogo wenzangu ambao walikuwa wananiona na nikifanya vizuri, mtu, unafanya vizuri sana, Unafanya vizuri sana, lakini kulikuwa hamna mtu anayekwambia unafanya vizuri sana, nenda kwenye TV hii, nenda kwenye redio ya unafanya vizuri sana, utafika mbali, fanya hivi, fanya hivi.
Mm.
Lakini wengi wanasema unafanya vizuri, umechekesha sana, anaondoka na wewe unaondoka. Lakini sasa hivi Dodoma, Mheshimiwa Rais mwenyewe amesema ujio wa serikali kuhamia Dodoma umeleta watu zaidi ya 3,000 na kitu. Unajua, kwa hiyo watu 3,000 na kitu watataka burudani. Unajua, wanaweza wakataka chakula kweli, watataka labda kunywa kweli, lakini pia ni lazima tujue watu hawa watataka band, watataka comedy, watataka furaha na vitu vingi kama hivyo, na hawawezi kuwa huko Dodoma eti unasafiri mpaka Dar uende kwenye comedy alafu urudi Dodoma, hapana. Lakini mimi moja kati ya kitu ambacho kilinihamisha Dodoma ni kufuata vyombo vya habari kwa sababu ya kusikika Tanzania. Lakini sasa hivi Dodoma pale nifanyie interview, naweza nikafanyia interview pale pale na Tanzania nzima ikanijua nikitokea pale pale, na hicho ndo lengo letu kubwa, kwa sababu kama alivyosema Rais, sisi ndio jiji pekee kubwa na jiji pekee zuri, jiji pekee limejengwa vizuri, jiji pekee ambalo Mheshimiwa Rais nafikiri alivyotambua pale, nafikiri sijui kama aliongezea kwamba Dar es Salaam imekuwa mkoa, lakini ameipa hadhi na akasema yule jiji pekee lipo katikati, unajua Arusha iko pembeni, Mwanza iko pembeni, unajua, lakini jiji pekee ambayo ipo katikati jijini.
Mm. Yeah. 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 Yeah.
Unajua sasa ikiwa jijini hata kama saa 8 usiku njaa.
Mimi nikushukuru sana, nakushukuru sana bwana.
Nashukuru sana. Haya, asante sana kaka.